Inakuwa ni goal kick.
Ni goal kick.
Inakuwa ni goal kick.
Ile mchambuzi hivyo yupo anaangalia kwanza aanzie wapi.
Inakuwa ni goal kick.
Cheza maridadi. Ni wachezaji wameshiba shiba huku.
Sasa bado kuwekea nani, kwa sababu hii hapa ni ya watumishi sasa hajaandika.
Haya,
Inapigwa sasa vizuri, inatangulia sasa, anajaribu kuondoka na goalkeeper na katika lango la hatari, goal!
maridadi vijana Kitumbi amejitahidi, goalkeeper alitoka,
Kitumbi wanajipatia goli lao na wanatanguliza sasa watumishi
wanashangilia kwenye kibendera kule kando.
wanaweza kujipatia Kitumbi goli la kwanza, wanajipatia Kitumbi goli la kwanza kupitia huyu goalkeeper.
Haya, bao ni moja, vijana toka mbali kabisa, 5. Kitumbi jilindeni kwa hapa, Kitumbi jilindeni kwa hapa.
Inawekwa foul,
Mpigaji nambari 16 ataupiga mpira vipi?
anagonga sasa vizuri, anajaribu kutumbukia mbele, anajaribu kutoka sasa, kijana
Goalkeeper yule ni Kifanga. Watumishi wanarudi mchezoni,
watumishi wanaweza kurejesha bao
kutoka akatumia mkono wa kushoto, mpira akauponya, beki alikuwepo naye, beki yake
dakika chache, dakika chache, dakika chache, dakika chache,
dosari tu ya bao 1-1, lakini ngoma
dakika chache, Dan Makala ameweza kuipatia tena mtumishi goli na kuirejesha katika mchezo.
zote mbili kwa
Wanaondoka sasa, huyu namba 2 John Kimati anajaribu sasa kukimbiza hawa kijana wa Kitumbi, anajaribu kuweka, anampasia lakini inakuwa pasi haina macho. Anacheza sasa nambari 17 huyu Sakododo. Sakododo anajaribu kuiweka sasa nambari 10 mgongoni huyu Dani Mkala. Dani Makala anampasia namba 17 Sakadodo. Anakimbia sasa nambari 11 huyo wa Kitumbi ni Nasoro. Nasoro anadumbukiza kazi lakini inaweza kuokolewa na beki, inakuwa ni kona. Huyu nambari 14 mgongoni Kibambi, lakini bado papatu papatu chini, anagonga sasa, anamtafuta nambari 17, anaweza kumkuta bado, anaichop kumtafuta mwenzake nambari 14, nafika lakini anajaribu kushuti, inakuwa ni goal kick.
kushana chini pale, wanacheza mtumishi, anacheza yule muuaji anacheza anatoa nje.
Na sasa tuna kwenda kuzianza dakika 45 za kipindi cha pili kwa ajili ya kumalizia mchezo au mtanange huu. Ni mtumishi dhidi ya Kitumbi FC, na hawa ni mtumishi kutoka Segera,
Wanafuata mpira
na hii ni Chisco TV Online. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Unaweza kukupatia mitanange hii moja kwa moja mubashara kabisa, inarushwa hapo,
kwa kweli ni burudani tufurahi ili aweze
bila kusahau bao ni moja kwa moja na mpira una kwenda kwanza. Anaipiga sasa Msafiri, anaanza nayo ndefu kabisa mbele kumtafuta Said Masimba, na anasimama tena imara.
mchamuzi amechagua mchezo umekwisha kuanza, wameanzisha vijana Kitumbi, lakini goalkeeper
Wanaondoka sasa mtumishi nambari 10 anaiweka gambani,
huku kwa wenzake kana waendelee kucheza na ndio hivyo wanacheza hivyo.
anacheza sasa huyu nambari 11 mgongoni.
Kwenye kusoma hizo timu umeiona ile timu kutoka kule
Ahmadi anajaribu kuirusha kama anaweza kumkuta mwenzake, lakini bado anasimama tena. Ahmadi anampasia mwenzake tena, wanaondoka sasa Kitumbi katika umiliki, anakamata vizuri Msafiri, anamrudishia Ahmad, Ahmadi anamrudishia Juma, Juma anacheza naye vizuri kama anaweza kukuta, lakini anaichop, inakuwa ni goal kick.
kwenye mkoani wa Makamba, wale jamaa nawajua vizuri, wale jamaa wako karibu na Mtibwa Sugar, kwa hiyo itakuja timu yote kama ni wachezaji wa Mtibwa. Ile timu ambayo uliisema hapa ya Nyasa,
Anasema Kitumbi wanafanya substitution,
timu nyingine imeandikwa Vibaoni. Timu ya Vibaoni pia ni timu nzuri mno.
Kitumbi wanafanya substitution
Mimi nimefurahi sana timu zile kuzileta huku, alafu alivyozipanga endeleza soka.
ya wachezaji watatu, nambari 8, lakini bado anasimama vizuri kabisa huyu beki imara,
Haya, wanacheza maridadi vijana Kitumbi mpaka dakika hivi, mpira mrefu mbele, ndio kosa yule beki.
anagonga sasa vizuri, anapiga, anaichopo, anajaribu kuingiza ndani, anasimama sasa vizuri, lakini bado inakataa kukaa katika mguu, inaondoka sasa, anaondoka sasa, anajaribu kupiga, anaichop, inakuwa ni ndogo.
Haya, wanaondoka vijana Kitumbi kwa kasi, jaribu mwenyewe, hatari goli hili safi kabisa, wamepata goli bwana,
Goli nzuri lililofungwa na kijana huyu wa Kitumbi
piga simu kwao kwamba mzee,
Juma Ali Abdul,
Walikuwa wakipiga piga simu kwamba mzee, wakwambia kwamba huu goli mnataka, lakini tafuteni jogoo mtafune.
Anaweza kuipatia goli la pili Kitumbi,
Mwambie amke mpira.
Hakika walipata goli.
anajishindia goli na ni kijana ambaye ameingia wakati huu huu.
Yule yeye amedundika
Anaondoka sasa nambari 16, 11 mgongoni, anaondoka tena, bado anaipasia kama anaweza kumkuta mwenzake, lakini bado inakosa mtu.
16 mgongoni, lakini mpira ule namba 5 mgongoni wa timu ya watumishi anapiga mpira mrefu kwake nani? Anakwenda winga huku, lakini wapi?
Anapiga ndefu na anasimama sasa, huyu anajaribu kuipiga kama inaweza kuja. Gol! 2-2, watumishi wanaenda kujipatia bao
Yeye akaleta madoido, alitaka mpira ukatokea lakini wakagongana gongana.
2-2.
Mchezaji huyu wa timu ya watumishi FC bila kufanya ajizi akatumbukiza goli la Malika. Wanakuja watumishi kwa kasi, wanatafuta bao la kushinda, iko pesa kile imezuiwa.
Wanaondoka sasa watumishi wanaondoka sasa, wanajaribu kupiga lakini bado wanasimama vizuri kabisa vijana,
Anasema tuishie hapo,
na mpira umekwisha,
sare imeonekana.
na mpira umekwisha,
Refa kapuliza kipenga kwamba mpira umekwisha, hivyo pointi hawa.
na mpira umekwisha.